Nafikiri kwanza kwa swala la penalty, ilikuwa ni penalty halali. Ukiangalia pale utazungumzia, utamsifu Chama ambaye alifanya kitu kizuri, anakwenda kumuingiza hatiani Edmund John, kwa sababu ukiangalia ule mpira aliochukua akafanya tani na Edmund akili yake ilikuwa ni kwenda kufanya counter attack dakika za mwisho. Kwa bahati mbaya akaukosa mpira akapiga mguu, na obviously ilikuwa ni tukio ambalo mwamuzi asingeweza kuamua vinginevyo. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio halali la penalty, ingawaje binafsi mwamuzi nimeona sehemu kubwa ya mchezo alitamani kuona mchezo ukienda sawa, alibalance sana, na kwa baadhi ya matukio ambayo pengine angeweza kuyaamua hata kwenye kadi, lakini aliangalia ukubwa wa mchezo na akatamani kuona mechi inakwenda ikiwa haina pressure kwa wachezaji, lakini pia kuweza kupunguza kadi ambazo zingeweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine mchezo. Kwa binafsi naamini kwamba ilikuwa ni mechi nzuri, na kama makosa ya maamuzi yalitokea yalikuwa ni kwenye kila upande na katika lengo la kutaka kuhakikisha kwamba kila timu inaweza na pengine kupunguza visingizio ambavyo vimekuwa vimeendelea siku hadi siku, lakini kwa ujumla wake ilikuwa ni mechi ambayo Simba walikuwa wamedeserve kuweza kushinda. Tokea mechi inaanza, waliingia wakiwa na approach nzuri, walitengeneza uwiano mzuri wa namba, wakiwa wanashambulia wako very aggressive, wanakwenda in numbers, wakiwa wanalinda sawa. Uwezi ukawa bora muda wote, lakini sehemu kubwa waliweza kukamata mchezo, na plani ya mwalimu wa Yanga kipindi cha pili ndio ilikwenda kuua mchezo, kwa sababu alifanya sabu ambazo hazikuweza kureflect mahitaji ya mchezo. Kwa hiyo ni mechi ya pili ambayo binafsi naiangalia, naona Yanga wakiwa wanaadhibiwa au kushambuliwa kutokana na aina ya mwalimu alionao. Ni mwalimu ambaye ni mwoga kuweza kucheza, lakini amekuwa hana mahesabu mazuri kwenye hesabu siku zote na kupelekea timu kupata damage. Kwa hiyo ni kama vile uwezo wake umefikia mwisho, na kwa aina ya mpira ambao anaucheza na akiendelea kuwepo, manake Simba ataendelea kupata matokeo, kwa sababu ameshindwa kujua nini cha kufanya hasa kwa mechi kubwa.
Unachomaanisha Dominick Salamba, kama nimekuelewa vizuri, ikiwezekana Young Africans waweze kuachana na kocha wao Pedro.
Hiyo ndio njia ya busara na ndio njia ya ukweli na ndio njia ya haraka, na mwalimu ambaye amefeli kwa sababu ukiangalia jana, huwezi ukaenda kufanya eneo la katikati liweze kuwa wiki, unamtoa Mudathiri, unamtoa Damaro, at the same time unakwenda kumuingiza nani Depo ambaye ni mchezaji ambaye katika mechi ambazo zinakuwa zina uwiano sawa hawezi kupa kitu, mchezaji ambaye anapenda kucheza katika mechi ambazo Yanga wamedominate. Sasa unakwenda kufanya kitu kama kile, unakwenda kuongeza striker na kwenda kuua eneo la kiungo na kuzingatia kwamba Simba walikuwa wako bora wakitegemea kasi ya wachezaji walionao, ukimwangalia mtu kama Libasse Gueye ana kasi kubwa, ili Mpanzu na wengine walionao. Kwa hiyo mwalimu hesabu yake alikuwa mazuri, na tokea tu baada ya kufanya sabu ndio muda ambao Yanga wakati wowote walikuwa wanaadhibiwa, na hata kufika dakika zile za nyongeza ilikuwa ni bahati.
Lakini dakika za mapema tuliona mchezaji wa Simba Anicet Oura pia akitoka na nafasi yake kuchukuliwa na Suleiman Mwalimu. Pengine hile nayo haijaleta athari yoyote kwa Simba.
Ina athari kwa sababu ukiangalia Anicet Oura ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo kubwa, anaweza kutoka katikati akacheza pembeni, lakini pia wakati wote anafanya defense ya opponent waweze kuwa busy na kupunguza namba kwenye kushambulia. Kwa hiyo anapokuwa anapungua kuna kitu kinapungua, isipokuwa tu ni kwamba ndio ninachokwambia kwamba Yanga walishindwa kutumia madhaifu ya Simba kutokana na mwalimu walionaye katika mechi ya jana. Kwa hiyo apart from kila kitu, apart from makosa wachezaji, lakini mbinu za mwalimu wa Yanga hazikuwa bora. Kama angeendelea kucheza kama first half ambapo alikuwa ameanza, pengine angeweza kuambulia sare. Lakini pia ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga viwango vyao vimeshuka. Leo hii washangaa mtu kama Pacome anaendelea kuaminiwa, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akiwakosti sana sana sana, kwa sababu impact yake ni ndogo. Sehemu kubwa anakuwa anafanya timu iweze kushambulia, bado hajajua kwamba uwezo wake umeshuka, anataka acheze katika staili ile ile. Wakati mwingine anafanya delayment ya timu kushambulia, anyang'anywa mpira. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Pacome sasa hivi sio mchezaji wa kumtegemea, na pengine wangeanza kufikiria option au kuwa na mfumo wa kucheza pasipo yeye, kwa sababu uwezo wake umeshuka sana. Lakini pia kuona makosa ambayo amefanya mtu kama Mwamnyeto, alikuwa na makosa mengi alikuwa anayafanya. Kwa hiyo kwa ujumla wake nikiangalia kwamba sasa hivi viwango vya wachezaji wao wengi vimeshuka na hawana uwezo wa kucheza katika intensity kubwa kwa muda mrefu, kitu ambacho kinakwenda kuathiri, na ndio maana kama hawatakuwa makini hata mechi ya Jumapili watakwenda kuadhibiwa tena.
Ulisikika ama umeonekana katika mitandao ya kijamii ukieleza kwamba kwa sasa ni dhahiri shairi kwamba Yanga haina uwezo wa kubato na Simba.
Ni kweli, na imekuwa ni underdog. Yani sasa when it comes Simba na Yanga, maanake the first team inakuwa ni Simba, Yanga ni second team, kwa sababu hii ni mechi ya pili. Angalia mechi ya kwanza ya Zanzibar pale pale, ni mechi ambayo watu walikuwa wanafikiria mpira uweze kuisha. Angalia mechi ya jana, kwa hiyo tayari Simba ameweza kuidominate Yanga. Kwa hiyo ni Yanga ambaye anaingia na pressure na kwenda kuizuia Simba, sote na Simba kwenda kumzuia Yanga. Kwa hiyo sasa Yanga ni second team na uwezo wake kucheza na Simba ni mdogo.
Angalia timu inavyocheza, angalia na wametengeneza nafasi. Kimsingi katika toka ameingia mwalimu Steve Barker, Yanga hawajapata bahati ya kufunga goli, kitu ambacho si kawaida. Ukiangalia uwiano magoli Yanga ambayo alionayo na hiki ambacho kinatokea, utagundua kwamba level yake imeanza kushuka na level ya Simba imeweza kupanda.
Lakini katika hili sasa tuseme tu ni kwamba ukitazama jinsi ya quality ya Clatous Chota Chama na Suleiman Mwalimu, pengine mashabiki wa Simba wanatamani kukusikia Dominic Salamba ukimzungumzia Chama na Suleiman Mwalimu.
Mimi kwa upande wa mwalimu nafikiri ushakuona nilikwambia. Mimi nilikwambia kabisa kwamba na uliniambia kwamba je, baada ya kutoka Soa kuna haja, nikasema sio pigo.
Ndio.
Nilikwambia kwamba huyu ni mshambuliaji mzuri na ni mkubwa. Ni swala tu la kumwamini, ana talent kubwa sana. Ni among of the best striker kwa sasa hivi, ni ndio kweli. Ingawa tunapenda kudogosha vitu vyetu vya ndani, lakini anachokifanya, energy yake, kasi yake, maarifa yake, ni mchezaji ambaye kama Simba wataendelea kumwamini na kumpa pale kuwa mshambuliaji kiongozi, atawasaidia sana kufanya kile ambacho anakifanya. Ila kama watamchukulia ni mzawa na wakaanza kumdogosha, atapotea sababu ni kijana mdogo. Kwa upande wa Chama, siku zote tunajua akili yake ni kubwa, lakini nguvu ndio imeanza kupungua, lakini kwa maarifa aliyonayo, mchezaji ambaye anakusaidia katika wakati muhimu, na hayo yanatokana na kwamba Simba waliweza kuona wakati mwingine haitakiwi uweze kuangalia mbali. Na kingine ambacho kinaathiri kwa sasa hivi kwa upande wa Simba, timu imekuwa na ushindani. Unaweza kuona akiingia mtu kama Anicet Oura anafanya kitu, akiingia Mpanzu anafanya kitu, akiingia kina Morris. Kwa hiyo timu imetengeneza ushindani kiasi kwamba kila ambaye atakapata nafasi anatamani kuweza kujituma ili aweze kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wao amejitahidi kufanya timu yake iweze kuwa na wachezaji walau at least ambao wanaweza wakafanya substitution na bado usione mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Kwa binafsi naona mwalimu ni best striker ambaye kama watamwamini na kumpa nguvu atawafikisha mbali.
Lakini Salamba, wewe ni kocha pia kitaaluma, hiki ambacho amekifanya refari kupeta katika matukio mbalimbali, unafikiri ametendea haki dabi ya Kariakoo ama pengine kitu kama kile kisijirudie?
Mimi binafsi very perfect. Unajua kuna wakati hizi mechi mwamuzi anatumia vitu vitatu. Anatumia sheria au kanuni, anatumia akili yake na unatumia wiseness. Vyote lazima uweze kuvitumia katika mchezo, vitu vitatu vya msingi. Ukiangalia mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kubwa. Kwa hiyo unapokuwa unaamua kwenye mechi ina tension, sio sawa ukiwa unaamua mechi ya Yanga na Namungo, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo uwezekano wa kutokea migongano kwa sehemu kubwa unakuwa ni mkubwa, kwa sababu kwanza atmosphere ya kiwanja, lakini pia na ushindani uliopo. Kwa hiyo ukiamua kufanya kwenye kila tukio ulitafsiri kwa mujibu wa kadi, ile mechi ingeisha ikiwa na kadi nyekundu 5 kwa 5. Sasa maana yake ni nini? Wakati mwingine uangalie mpira uweze kucheza, unaangalia na aina ya foul, unaweza kuongea na mtu na mdhibiti. Kwa hiyo binafsi nasema alikuwa yuko sahihi, kwa sababu kwa aina ya mechi ya jana ungekuwa ni waamuzi wetu hawa, tungeshuhudia kadi nyekundu 3, 4 na kadi za njano mpaka 15. Na mtu ukishampa yellow card tayari ushamtoa kwenye mchezo. Kwa binafsi mimi aliamua mechi kikubwa, yani alicheza mechi kubwa baada ya kuwa ameangalia mazingira ya mchezo husika. It was very perfect. Mimi kwangu nafikiri mwamuzi walikuwa hapo sahihi, kwa sababu yaani athari hazikuwa katika maeneo yale ya msingi.
Alikuwa bora.
Unajua kuna matukio ambayo ukiyaacha yanakwenda kuathiri moja kwa moja. Imetokea fouls eneo la katikati, kuna mmoja mchezaji, lakini ilikuwa inatokea fouls nje, kuna nani alikuwa anazitoa. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni maamuzi mazuri. Wakati mwingine yani Aisha yeye ni mwamuzi mkubwa na yeye ndiye ameamua kuichukua mechi na yeye ni mkubwa kuliko mechi.
Sasa katika mechi ijayo ya Jumapili tutegemee kupata waamuzi kama hawa, labda nao waamuzi wa Tanzania wajifunze kwa waamuzi huyo wa Kenya.
Jumapili nafikiri kuna waamuzi kutoka Morocco.
Morocco ndio.
Waamuzi tulionao wameamua, sio kwamba hawajui. Yaani hawa tulionao wanafanya makusudi. Yaani mimi ukiniambia hawajui si kweli.
Kuchezesha mpira wao.
Yaani wanafanya makusudi kile wanachokuwa wanakifanya, na wamejaa kiburi, kwa sababu pengine kuna watu ambao wanawasupport, siwezi kujua, lakini ni watu ambao wanasikitisha sana kutokana na kile ambacho wanachokifanya. Ni watu ambao wako very biased. Ni watu ambao wakati mwingine wanaingia kutaka matokeo yao katika upande fulani, kitu ambacho sio kizuri. Umeweza kuona jana kuna sometimes itakiwa mtu kama Damaro apate kadi, mwamuzi akaiachia. Kuna wakati tu ukimwangalia Ismail Toure itakiwa apate kadi, kwa hiyo unagundua kwamba au Kagoma.
Akamuonya au Kagoma.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yuko fair in both, ndio maana huwezi kusikia kelele. Lakini ingekuwa ni maajabu uone Kagoma na kadi, Toure na kadi, uwe na kadi 5, alafu kuna peta. Kama unaamua kubalance, basi hakikisha kwamba una balance katika mazingira ambayo hayatakwenda kuathiri mchezo. Kwa binafsi vile ndio namna bora, lakini waamuzi wetu wanajua, lakini wamejaa kiburi. Yeye ndio mwamuzi wa mwisho, utamfanya nini? Uweze kufanya chochote, anaamua anachokiamua. Binafsi wanatutia aibu, ni watu ambao wameamua kukaribia mpira.
Mpaka tutafikia pia kuchukua Kenya, kuchukua Morocco, kuchukua Egypt, maana yake wameshindwa kufanya kitu. Kwa hiyo ni sio swala la kujivunia, ni aibu kwenye tasnia ya uamuzi.
Kwa hiyo yote kwa yote, sasa mchezo wa Jumapili kama Yanga ataingia hivi na huyu kocha, manake Yanga inaweza ikapoteza tena.
Ingekuwa inawezekana timu wangemwachia Moalin kwa muda ili wapate matokeo, yaani ili wapate matokeo kirahisi, hiyo timu wangemwachia kocha msaidizi, lakini kama kwa plani za Pedro watafungwa tena.
Unamaanisha ni kocha mdogo?
Yaani si kocha, unajua wakati mwingine sio CV, yaani jicho la kuona ni tofauti na elimu.
Ndio.
Unaweza kuwa na elimu kubwa lakini ukawa una jicho la kuona. Apoti zake ni mwalimu muoga sana, mwalimu muoga sana ambaye wakati wote anaangalia kujilinda. Nataka nikwambie hata katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika amechangia kuweza kuwatoa Yanga kutokana na apoti zake, amechangia kwanza Yanga kuweza kutoka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakimpatia mwalimu Moalin kwa kikosi ambacho wanacho, wanaweza wakapishana, wakaambulia sare au wakashinda. Lakini wakiendelea na hiki wanapigwa tena pale Said Samu.
Sasa Mudathiri haya basi si atakosekana pia katika mchezo huo, na hapo kutakuwa na athari.
Athari ipo, lakini wana Duke Abuya ambaye anaweza kucheza vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa changamoto kubwa, ingawaje bado ile energy ya Mudathir Yahya ni kubwa sana, anacheza kwenye eneo kubwa, ana maarifa na utulivu. Kwa hiyo athari itakuwepo, lakini lazima mechi iweze kuchezwa. Ndio maana unakuwa unakosa kipana watu 30 na kuendelea, kwa maana kwamba unapokosekana mtu mmoja unaingiza mtu mwingine.
Basi nakushukuru sana Dominick Salamba.
Asante sana.